Ndio walikuwa na nini? Na 100%. Jamani, hivi Danieli 7:2-7 haisemi hivyo? Maana namshukuru Mungu kwamba mistari iko clear. Hivyo hapa Danieli 7:2 mpaka 7 ndio walikuwa na nini? Ndio, sio wewe, sio wewe. Kwa hiyo mimi naomba tu, yaani nione, jana nilisema tujifunze kwa Wangoni wanaposhukuru wanafanyaje? Wanagaragara kwa kuonyesha kabisa hatuna namna ya kujieleza mbele za Mungu kwamba tumefurahi. Na sisi tumwambie Mungu kwa kweli, kwa namna hii tumefurahi. Baba utukuzwe kwa kutupeleka zaidi ya 100. Mwambie Mungu asante Bwana. Baba, kwa damu yako ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Ni wewe ambaye umetutendea haya, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia wewe ambaye umetutendea mambo makubwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Baba, uonekane Baba, asante. Ninakutukuza, umenipeleka zaidi ya 100 na kushangilia wewe ambaye umetenda kwa ajabu yako. Imekuwa kubwa, hakuna wa kulinganisha. Sasa nikuulize, wale waliokuwa wanafanya vikao walikuwa sawa? Eh? Mnawasikiliza lakini hii ndio ninachoshangaa. Hamtaki neno linalotoka madhabahuni, na vyote viko kwenye nini? Kwenye kitabu. Hakuna cha kutunga hata kimoja, hata kimoja. Vyote viko. Hata wewe unaona kabisa hili neno ni kweli, tena ni Kiswahili. Hakuna tungo za semi hapa. Ningekuwa nakuja na maneno maneno sawa, lakini kila kitu kiko wapi? Kwenye kitabu. Mungu asante. Mungu asante. Leta sadaka tumshukuru Mungu. Leta sadaka tumwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kubwa kabisa.
Utukufu.
Tuko wapi? Tuko wapi? Nasema na wajumbe sasa, kama ni 100%, jamaa wako pale tena wako perfect kabisa. Kwa hiyo leo nalitoa hapa, tunalipeleka juu ya hapa, kwa sababu hapa ni Isaya 19:25 kwa upande wa taifa, kwa watumishi wa Mungu au watakatifu. Kwa hiyo sasa leo linaenda wapi? Juu ya hapo. Hapo sasa utaona watakuja hapo, watakuja. Ndio maana hata juzi walipowasha sumu nikakubali huko, walikuwa wanasema kuna kipindupindu, kumbe sio kipindupindu, kwa sababu ilikuwa bado level ya nini, hii ndio ya mwana. Kwa hiyo leo tunaenda kwa Mungu Baba. Pokea Bwana kwa furaha. Sawa eh? Na wewe kazi yako tunaipeleka huko, mgodi wako tunaupeleka zaidi ya nini, ya 100. Safu yako, safu yako ile ambayo Mungu alikukusudia. Maana kuna safu ya kujipa, sio hiyo, ile ambayo Mungu alikukusudia tunaipeleka wapi? Zaidi ya hapo. Familia yako, familia yako, ili wakija wajifunze kwako, tunaipeleka wapi? Zaidi ya 100. Raha si raha, hapo ndipo kuna mlango wa mema peke yake. Umekubali? Jiandikie mwenyewe hapo, leo ninaenda zaidi ya 100. Haya, halo, tengenezeni t-shirt hii hapo wanne, imeandikwa zaidi ya 100%. Hapo ndipo panaitwa mbingu mpya na nchi mpya. Yaani hapa kifuani andika zaidi ya 100%, alafu mgongoni andika mbingu mpya na nchi mpya. Eh? Mbingu mpya na nchi mpya. Kwani Isaya 65:17 inaitwaje? Pale mwishoni kabisa. Eh? Ngoja nikusomee pale mwishoni kabisa. Tumepasoma sana lakini tulikuwa hatujafika, ndio maana walikuwa wamekaa zao kimya, wanasema hamna jipya bwana. Leo jipya limetokea, lijatokea? Hii ndio jipya wewe. Dunia walikuwa wanajua hivi vitu bwana, watakwambia tu hamna jipya. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza sema hayatakumbukwa wala hayaingii moyoni, hayatakumbukwa. Mambo ya kwanza hayatakumbukwa, hayatakumbukwa wala hayaingii moyoni. Ugonjwa wa moyo umepona hujapona? Maana ulikuwa unatokana na mambo ya kwanza. Presha imepona haijapona? Maana ilikuwa inatokana na mambo ya kwanza. Yote yalikuwa mabaya. Siku ya kwanza giza, ukiwa na utupu. Siku ya pili upofu, ya tatu hasara, ya nne mambo mabaya ya zamani, ya tano unyonge, ya sita utumwa, ya saba mahangaiko. Hayo ndio mambo ya kwanza.
Ambayo hayaingii tena wapi? Moyoni. Ha! Jamani. Ai. Super. Mambo mapya kabisa. Jamani, huyu Mungu ukimwacha sijui sasa. Wewe mwache, mimi simwachi bwana. Mimi simwachi. Kwa kweli. Ndugu yangu umeshapona, hujapona? Ndugu yangu wa jana, huyo hapa. Hapa ndugu yangu hapa umeshapona. Sawa? Wewe hapa. Ndio umeshapona, yaani hata kama unasikia maumivu huku, ujue ndio yameshatoka. Hayo maumivu ni uongo hayo. Yatapita wapi kwa lugha hii? Yatapita wapi? Hayana njia, kwa sababu mambo haya ya kwanza yaliyosababisha hali hiyo hayafanyi, hayakumbukwi, na wewe usiyawazie moyoni tena leo baadaye. Joshua huko umpitishe kwenye shukrani hizo, ila siyakumbuke tena. Wala uhitaji kuniona mimi hapo, nimemaliza. Ah, jamani, raha hiyo. Haya, na taifa nalo tunaipeleka huko. Mshahara mdogo hautakumbukwa. Mshahara unaoisha baada ya siku 10 tu hautakumbukwa. Unakuja utajiri mkubwa bila kwambia hata hujawahi kuona. Kugombania kipande cha muhogo wa kuchoma ndio imeishia hapo. Au kugombania tonge la ugali wa mlenda wa sukuma wiki. Basi bwana. Jamani, Mungu anatupenda eh? Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Tuseme nini kama sio kubariki na kuinua? Asante kwa kuwa umetuona asubuhi ya leo. Tuna furaha, tunakupenda, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia, maana ni Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa. Ah, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakutukuza, ninakuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Ninakushangilia maana umetenda mambo makubwa yaliyotokea kwa ajili ya damu yako. Iwe kwa hiyo. Sasa bwana, nakupa kazi kifaa. Pigie simu Mayagia. Nimetumia hilo jina makusudi. Mwambie hivi, mambo ya kwanza usikumbuke tena. Maana anasema tulimkoromea hapa. Ndio jibu lako. Anasema tulimkoromea kwa kweli. Tukamdharau sana. Sasa mwambie hivi, mambo ya kwanza hayakumbukwi tena. Mwambie hata mimi mambo ya kwanza kule South Africa sikumbuki tena. Aje bwana. Eh? Aje. Maana kila ukimpigia simu anasema ulinikoromea Mungu. Sasa mwambie mambo ya kwanza hayakumbuki tena. Sawa eh? Ni mbingu mpya na nchi mpya. Eh. Mwambie bwana.